Sababu kuu ya kuandaliwa kwa kikao maalum cha bunge la kitaifa leo ilikuwa kuidhinisha orodha mpya ya wanachama wa kamati mbalimbali. Mabadiliko hayo yakiafikiwa baada ya angalau wabunge 16 wanaopigia debe azma ya naibu rais William Ruto kuingia ikulu mwaka 2022 kufikiwa na mjeledi wa Rais Kenyatta. Kwa mfano, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa aliyenyolewa kutoka kamati ya bajeti aliyoongoza sasa amejumuishwa kwenye kamati ya huduma za bunge iliyojulikana awali kama kamati ya mapishi. Wenzake wa mrengo wa Tanga Tanga walioorodheshwa kwenye kamati hiyo ni pamoja na Rigathi Gachagua wa Mathira, Swarup Mishra wa Kesses, Nixon Korir wa Lang'ata na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Tharaka Nithi Beatrice Nyaga.
If the quality of my tea and my mandasi goes down, I will only blame Honorable Ichung'wah and nobody, Mr.
What is your point of order, Honorable Ichung'wah?
Speaker.
What is your point of order?
He has to take responsibility, Mr. Speaker.
And I want to assure you, Honorable Junet, I will make sure that you are properly facilitated.
Kamati za sheria, utekelezaji wa katiba na sheria tekelezi zimepigwa msasa, huku wengi wa wabunge waliojumuishwa wakiwa mashabiki sugu wa mchakato wa BBI, jukumu lao kuu likiwa kuirindima ngoma ya kuifanyia katiba marekebisho.
This is a committee where we need serious order going forward.
Mbunge wa Kangema Muturi Kigano anapigiwa upatu kuongoza kamati ya sheria, huku mwenzake wa Rarieda Otiende Amollo akiwa naibu mwenyekiti. Katika kamati ya sheria tekelezi, mbunge wa Tiaty William Kamket anapigiwa debe, naibu wake akiwa Charles Muriuki Njagagua. Na katika kamati ya utekelezaji wa katiba, Jeremiah Kioni anatarajiwa kuhifadhi wadhifa wa mwenyekiti, huku Peter Kaluma akipigiwa debe kuwa naibu mwenyekiti.
To become a chair or a vice chair is a privilege that the House gives you, and you must not abuse that privilege.
Baadhi ya wabunge waliotemwa kutoka kamati mbalimbali wakizua tetesi.
And there's a member, Mr. Speaker, who is in 5 committees. For example, Honorable Eseli, Mr. Speaker, is in the Committee of Selection, Committee of Appointments, Committee of Health, and he's also in PAC, and yet he's in leadership. Is this fair, Mr. Speaker?
I know it is my party which had made this proposal that I be removed from Justice and Legal Affairs Committee.
Out of 75 meetings between January to October of JLAC, the Honorable Ngeno attended only one.
Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi ameagiza chaguzi za wenyekiti na manaibu wao katika kamati 22 ziandaliwe kesho na siku ya Ijumaa. Tayari uongozi wa wengi na wachache bungeni umeandaa orodha ya watakaochaguliwa. Gladys Wanga ametengewa wadhifa wa mwenyekiti wa kamati ya fedha, naye Silas Tiren akitarajiwa kuchaguliwa kama mwenyekiti wa kamati ya kilimo, huku Catherine Waruguru aliyevuka sakafu kutoka Tanga Tanga na kujiunga na Kieleweke kama naibu mwenyekiti. Mbunge wa Kieni Kanini Kega anatarajiwa kuchukua usukani katika kamati ya bajeti akisaidiwa na Moses Lesonet. Florence Mutua wa Busia anapigiwa debe kuongoza kamati ya elimu, naibu wake akiwa Ngunjiri Wambugu wa Nyeri mjini. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.